Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Amma ba'd. Twaishi na kila tukiishi twaona mambo mapia mapia, mirengo mipia mipia, maelekezo mapia mapia, fikra mbalimbali, mawazo haya na haya. Tumefika hapa Dar es Salaam na mitandao kadha wa kadha na TV kadha wa kadha ambazo kwamba tumeonana nao na kutaka ushauri na kutaka nasaha, na katika jumla ya mtandao mwema mkubwa ambao kwamba umetapakaa duniani, mtandao wa Abuu Hafs. Lengo lake ni kama malengo mengine yaliokuwa mema insha Allahu taala, ya kutangaza Qur'ani tukufu, kutangaza hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuweka mauidha mazuri na nasaha njema na mifumo ambayo kwamba itamdhaminia Ibn Adam kwa jumla na Muislamu kwa khusus, aishi vipi, aendelee vipi, afanye nini katika dunia yake. Jina ni kiasi cha taarifa, lakini kubwa ni shabaha na lengo la kile kinachopewa lile jina. Nimefahamu na nimeelewa kwamba jopo hili au mtandao hunu wa Abuu Hafs, kazi yake, shughuli yake, kuhusika kwake, kushughulika kwake zaidi ni kuihuisha Qur'ani tukufu, kuzitangaza hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuweka mauidha mazuri, kuweka taalim njema ya kumjenga Ibn Adam kwanza kwa sifa hasa na Muislamu kwa sifa makhsusi, sababu jukumu la Muislamu ni kubwa sana. Wafahamu watu kwamba Muislamu asitosheke kwamba yeye ni Muislamu, haitoshi. Ni wewe umelazimika uwe ni Muislamu uliipata amana ya Uislamu uipeleke na mbele. Ndio hata Mtume katuambia balighu anni walau aya, nitekelezeani mimi japo ni aya. Na hapa pana heshima kubwa, pana na taklifi kubwa, na tashrifi kubwa, na takhfifu kubwa, ikiwa sisi tutapeleleza, iwapo sisi tutafikiria kwa busara neno la Mtume alipotuambia balighu, hii ni amri, balighu, hii ni amri, na amri huwa ni taklifu, tuamrishwa, yani twakalifishwa. Balighu, tekelezani. Lakini amri hini, taklifi hini, tukapewa heshima alipotuambia anni, nibalighishani mimi, wewe wamfanyia kazi Mtume, si taklifi tena. Sasa imekuwa nini? Ni tashrif. Ile taklifu aloitaka Mtume akatuambia balighu, tekelezani, taklif. Lakini aliposema anni, nitekelezeani mimi, nifanyeni mimi, imekuwa ni tashrif. Hatuwezi. Ndio akamaliza walau aya, hiyo ni takhfif. Sasa sisi tuko katika taklif, tashrif na takhfif. Mtume katukalifisha, lakini taklifi ile ina tashrif, tumfanyia yeye. Kisha tashrifu ile ina na takhfif, kutupenda Mtume. Hamtaweza Kutekeleza kabisa, basi angalau walau aya ametufanyia takhfif. Basi baraza hili, jopo hili, mtandao hunu uwe utaweka mbele ya macho yao taklif, tashrif, takhfif. Tutachukua sisi taklif aliyotukalifisha Mtume kwa sababu ni tashrif, katutaka tumfanyie, na ndani yake katuwekea takhfif. Usiseme siwezi, hajakwambia yote. Takhfif walau aya. Na bila shaka malengo yenu hayo ya kuitangaza Qur'ani, malengo yenu ya kutangaza ilmu, malengo yenu ya kueneza tabia njema na mfano wa hayo, hayo ndiyo bora kuliko mengine ambayo kwamba twayaona saa nyingine yako mbali kabisa hata na taalimi za Kiislamu. Hujui watu wasema nini, wafahamisha nini, hata hujui uyafasiri vipi, yasiweko mambo namna hiyo. Sisi tutoa nasaha, mtandao hunu na mingineyo katika mitandao iwe ni mitandao ya kuita watu bilhikma, tuwaite watu kwa hikma, walmauidhati alhasana, na kwa mauidha mazuri, wajadilhum billati hiya ahsan, hata kujadiliana pia iwe lakini ni kwa njia mzuri. Na yote hayo yako wazi katika Uislamu. Hata tuinue mikono tuliombee dua jopo hili au mtandao huu au hiki kilichowekwa na kikapewa jina cha Abuu Hafsah, insha Allahu taala kiwe kitakuwa ni chombo cha kutegemewa na kukimbiliwa na kukamatwa na kushikwa kikweli kweli katika kutufahamisha tunayohitajia katika dini yetu insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awafikie, awape tawfik na kunusurika na hifdhi na riaya ya kuweza kutekeleza wajibu wa balighu anni walau aya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.